Utaifa na vitambulisho vya Kenya. Alano Chanda anaarifu.
Ususi wa vibeti. Juliet Mwanga mwenye umri wa miaka 8 ni bayana ni mjuzi. Amejifunza sanaa hii akiwa mchanga mno. Kando yake ni nyanyake Siwela Nambi mwenye umri wa miaka 74. Uundaji wa mikoba hapa ni kama utamaduni, kando na kuwaletea kipato. Kilomita chache katika soko la Kinoo, wanaume wanachapa kazi kweli. Katika karakana hii, vijana kwa wazee wamenoa ujuzi.
Hatuna kazi nyingine. Hizi kazi za mikono zimekuwa kwenye damu yetu, ndio kazi tumekuwa tukifanya.
Ni siku ya kawaida hapa katika eneo hili la Kinoo viungani mwa jiji la Nairobi, eneo ambalo limekuwa maskani ya watu wa jamii ya Shona tangu miaka ya 60. Wameishi hapa tangu mababu zao wafike nchini Kenya kutoka nchini Zimbabwe kama wamishonari.
Ni akinyanya zetu ndio walikuja, ndio ambao sasa walizaa wazazi wetu wakiwa hapa. Wazazi wetu sasa ndio wametuzaa hapa, tumekuwa pia nasi tena wazazi tukiwa tu hapa sasa.
Wenyewe hata hivyo wanashikilia kuwa jamii hiyo iliyo na watu takriban 3,000 humu nchini haijawawia rahisi, ila safari iliyosheheni milima na mabonde.
Kwa hivi sasa kufungua kama akaunti ni shida. Kuna mahali kama simu hivi inabidi usajiliwe na jina ya mtu mwingine na simu ni yako. Sasa hata kutembea kabisa, unatembea bado ukiwa na wasiwasi. Kuna baadhi ya estate huwezi ingia bila ID.
Wengi wao hawakupata elimu ya shule ya msingi.
So mi penye niko nilisoma nursery kwenda class 1, hiyo kuitishwa birth na nini, mzazi akashindwa akaniambia nikae nyumbani. So mi penye niko sijasoma.
Kwa sasa wanajaribu kubadili taswira hiyo, lakini wanao kupata nafasi shuleni imesalia kama ndoto.
Hata tunao watoto ambao tumetumia wazazi wa hapa wa Kenya ili aandikishwe kama mtoto wake. Hapo ndio unakuta mwingine inabidi sasa ni mtoto wa Muungani, lakini ameandikishwa kwa jina la Mungai, ameandikishwa kwa jina la Mwingi.
Kwa Washona wanaozidi 3,000 humu nchini, asilimia kubwa wanaishi Kinoo. Wengine wanaishi Mombasa, Malindi, Narok, Oloitokitok, Nyahururu na Meru. Hata hivyo, kumiliki mali nchini imekuwa ndoto telezi.
Kulifika wakati unajaribu kwamba unataka kununua shamba, lakini utanunua na nini? Huna kitambulisho.
Hilo hata hivyo huenda linabadilika hivi karibuni. Serikali imeanza mchakato wa kuwapa vitambulisho. Hatimaye ni Wakenya.
Ni kama kivuli kinachopita mahali hakitambuliki, kwa maana hakuna mtu amewahi kutambua kivuli. Kwa hiyo leo hii nimekuwa mtu, na furaha yangu ni kwamba nimetambulika.
Wanawake katika eneo la Ginduri Kinoo aidha sasa wanaweza kutafuta leseni na kuanzisha biashara za ususi wa vikapu. Kwa Washona wengi,
Oh, nasema Mungu mkubwa, kwa maana hivi vitambulisho sasa vimetufungulia mambo mengi. Kwa maana kama singeweza kufanya kazi nikiwa huru, leo niko huru. Leo najihisi niko huru kufanya chochote, kutembea, kufanya nini.
hili linafungua milango, kwani sasa wanao watajiunga na shule, watatumia mifumo ya kutuma pesa kidijitali, watafungua akaunti za benki, watamiliki mali nchini na kupata huduma za serikali, na zaidi ya yote watashiriki uchaguzi na kushiriki kuamua mkondo wa uongozi nchini. Alan Ochanda, KTN News.
Na mtazamaji, kampeni za kukomesha ukeketaji Afrika Mashariki zinadhoofishwa na harakati za familia zinazovuka mipaka kutekeleza mila hiyo. Haya ni kwa mujibu wa mashirika mawili yanayoendesha juhudi za kukomesha tamaduni hiyo. Taarifa zaidi zinafafanua kuwa wakeketaji kutoka Tanzania wanavuka mpaka hadi Kenya kukwepa mashtaka. Mwanahabari wetu kutoka Tanzania Rajabu Hassan anaarifu zaidi akiwa Tarime wilaya.